إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu kama vile ninavyozihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unwani ya khutba ya leo ni unwani inayosema muqaddimatun qasiratun fi ma'rifati al-anbiya'i war-rusul. Hii ndio unwani ya khutba ya leo, unwani inayosema muqaddimatun qasira, utangulizi mfupi, fi ma'rifati al-anbiya'i war-rusul, ya kuweza kuwatambua manabii na mitume. Hiyo ndio unwani ya khutba ya leo. Nadhani sote tunaamini na tunafahamu ya kwamba swala la kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii wake ni katika mojawapo ya nguzo za imani. Miongoni mwa nguzo za imani za Muislamu ni kuamini manabii na mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana imani ya Muislamu haikamiliki mpaka aamini mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu wote kiujumla. Na tunaposema kuamini mitume wakiwemo na manabii, ni ile hali ya Muislamu kuwa na imani na yakini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma katika kila umma mtume, ambapo Muislamu anahitajika kuweza kuamini mitume hao na kuamini utume wao na unabii wao na kuyaamini yote yaliyokuja na hao mitume, na ya kwamba wote walikuwa ni wakweli katika yale walioyasema, na wote walikuwa wacha Mungu na walikuwa ni waaminifu katika ule ujumbe waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawakuzidisha lolote katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu wala hawakupunguza, na ya kwamba wote walikuwa juu ya haki iliyo wazi, wa mwisho wao akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayempinga mmoja kati ya mitume wa Mungu, basi ni sawasawa na kwamba amewapinga mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umuhimu wa kuamini mitume utakuja onekana pale wanadamu watakapofufuliwa. Wajua hivi sasa mitume walikuja wakabainisha hili lafaa, hili halifai. Kuna wale wanaoamini na kuna wale wanaokataa. Mitume wanatuambia mambo ya baadaye, kaburini kuna hili, baada ya kufa kuna hili. Lakini kuna wale wanaosema ni nani aliyekufa akarudi akayaona hayo. Kwa hivyo watu wanapinga mitume na baadhi ya manabii, lakini ukweli wa yale wanayasema utabainika pale watakapokuwa wanatoka makaburini. Hapa sasa mwanadamu atayaona yale waliokuwa wakiyasema mitume. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wanufikha fi suri, siku ile Parapanda litapulizwa. Faidhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, mara tahamaki ndio hao wanatoka makaburini, wanadamu wakiwemo walioamini mitume na pia waliokataa, wanatoka makaburini, wanakukuta vichwa vyao kwa kutoa vumbi lililokuwa katika vichwa vyao, wakitahayari na kutahamaki, watasema hadha ma wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun, haya ndiyo yale tuliambiwa zamani kule duniani ya kwamba kuna ufufuo, lakini leo tunaona wa sadaqa almursalun, kweli mitume walisema kweli. Lakini hili wanaligundua baada ya wao kufa na kufufuliwa. Lakini hivi sasa wengi wanalikataa hili, lakini baada ya kufufuliwa watu watayaamini yaliyokuwa yakisemwa na mitume na manabii. Inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala alipoleta dini yake katika ulimwengu, baada ya kuleta dini akaleta mitume ambao hao mitume ndio watakao wafundisha wanadamu hiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni manabii na mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua mitume kwa malengo tisa. Yani hawa mitume na manabii mnawaona waliokuja toka zamani walikuja kwa ajili ya malengo tisa. Lengo la kwanza, alhadafu alawwal, lengo la kwanza, manabii na mitume walikuja ili kuwatambulisha watu Mungu wa kihakika. Wanadamu kuna kipindi walimsahau Mungu na badala yake ikawa wanamtafuta Mungu sasa kwa kupotoshwa na shetani. Kuna yule pale akaona mti mkubwa ndio Mungu, wakawa wanaabudu. Kuna wengine nao wakajichongeshea masanamu, yani Mungu anatafutwa huyo. Wengine wakaishilia mapangoni huko wanaabudu mizimu, wamtafuta Mungu. Yani mwanadamu akawa katika hali ya kumtafuta Mungu wa kihakika. Kuna wale wakaelekea ng'ombe, yule akaelekea nini. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta mitume ambao mitume hawa kazi yao ni kuwaelekeza wanadamu kuweza kumjua Mungu wa kihakika. Lakini hata hivyo, lengo la pili, taalim kaifiyatu ibadatillah, mitume walikuja pia kuwafundisha wanadamu jinsi namna Mungu anavyoabudiwa. Leo kama hawangokuwepo mitume na manabii, ikasemwa kila mmoja ajivunie ibada ya kumwabudu Mungu, pangelikuwepo na vituko hapa. Lakini mitume wakaja wakaweka utaratibu ni jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala anatakiwa kuabudiwa. Lengo la tatu, mitume hawa walikuja duniani kwa ajili ya kuleta uadilifu, baada ya kwamba duniani kulikuwa kumeenea dhulma, ufisadi mbalimbali, mambo ya ukabila. Kwa hiyo mitume wakaja kwa ajili ya kuleta usawa na uadilifu na kuweza kuondosha ufisadi na dhulma na mambo ya ukabila. Lengo lengine, tashihu i'tiqadati al-khati'a, mitume walikuja kusahihisha itikadi mbovu zilizokuwa zimerithiwa kutoka kwa baba na mababu kuhusu kuabudu masanamu, kupeleka mianga kwa mizimu au kufata miko ya kimila na mengineyo kama haya. Kwa hiyo mitume wakaja wakaondosha itikadi kama hizi. Watu walikuwa wameshikilia tamaduni na desturi za mababa na mababu, wakiambiwa hivi wasema, babu yangu nilimpata afanya hivi na mimi nafanya hivi. Kwa mitume hawa wakaja kusahihisha itikadi mbovu. Watu walikuwa wanaelekea miti ya kwamba ndio Mungu, wengine ikawa wanapeleka sadaka zao kwa mizimu. Kwa hivyo fikra kama hizi zikaja zikaondoshwa na mitume na manabii. Lengo la tano la Allah kuleta mitume na manabii, tazkiyatun nufus annas, ili watu watakasike, nafsi zao ziwe safi, watu wajiondoe katika madhambi na badala yake wajiingize katika wema. Lengo lingine, albasharatu biljanna liman ihtada, walikuja kuleta bishara njema kwa wale watakaoshika yale mema watapata pepo. Lakini pia lengo lingine, kuwatahadharisha wanadamu kutokamana na moto ulio mbele yao kwa yule atakayepotoka au shika njia iliyo potovu, bimaana ataingia motoni. Kwa hiyo mitume wakaja kuleta bishara, atakayefanya mema ataishia peponi, atakayefanya maovu basi ataishia motoni. Lengo la nane, baadhi yao wamekuja linubuwa bima kad yakun, walikuja kutabiri baadhi ya mambo yatakayotokezea ili kuwatahadharisha wanadamu. Kwa utapata baadhi ya mitume walikuwa wakitabiri itakuja tokezea hivi na hivi na hivi, kwa hivyo msifanye hivi na vile. Lengo la mwisho miongoni mwa malengo 9 ya mitume na manabii kuja hapa ulimwenguni, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili wanadamu wasipate kisababu, wasipate kisingizio siku ya kiyama ya kwamba ya Allah, mbona unatuingiza motoni wakati hukutuletea mtume, tulikuwa hatujui. Kwa hivyo ili hii sababu isikuwepo, Allah akaleta mitume kama alivyoeleza katika Qur'an, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, nilikwisha leta mitume na manabii ili kuwatahadharisha wanadamu na kuwaonya wanadamu na pia kuondosha lawama na kisingizio cha siku ya kiyama ya kwamba hukutuletea mtume ndio maana tukafanya hivi. Sasa Allah akaleta mitume, na ndio maana ukisoma Qur'an utapata kuona kumbe hawa mitume walioletwa wameletwa ili kuondosha kisingizio cha mwanadamu siku ya kiyama. Angalia aya nyingi tu katika Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qabl, lau kama mimi Mungu ningeliwaadhibu wanadamu kabla ya kuwatumia mtume. Hii aya iko katika sura Taha. Walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qabl, lau kama ningeliwaadhibu kabla ya mimi kuwatumia mtume, laqalu, wanadamu wangelipata sababu ya kusema rabbana laula arsalta ilaina rasula, oh Mola, mbona hukututumia mjumbe, fanattabia ayatika, tungelizifuata aya zako. Sasa mitume wakaletwa. Kwa hivyo yule ambaye aliijiwa na ujumbe wa mtume kisha baadaye akakataa, basi huyu ndiye atakayeadhibiwa siku ya kiyama. Mtu ambaye hakufikishiwa Uislamu wala ujumbe wowote haujamfikia, basi huyu siku ya kiyama hukumu yake itakuwa ni tofauti, kwa sababu aya nyingi ndani ya Qur'ani zinaonesha wanaoadhibiwa katika moto wa Jahannam ni watu ambao walifikishiwa ujumbe kisha wakakigeuka wakakataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema inna qad uhiya ilaina anna al'adhaba ala man kadhaba wa tawalla, hakika wahi ulioteremshwa ni kwamba adhabu ya siku ya kiyama itawapata wale ambao man kadhaba wa tawalla, ni yule aliyekadhibisha, aliambiwa akakataa, watawalla, akagegeuka akakataa. Kwa hivyo adhabu itakuwa kwa yule aliyefikishiwa ujumbe kisha akakataa, huyu ndiye atakayeadhibiwa. Lakini mtu ambaye anaishi maporini kule hajui lolote kabisa, huyu hajafikishiwa ujumbe, basi hukumu yake itakuwa ni tofauti, kwa sababu siku ya kiyama kila muovu anaulizwa swali hili. Kila muovu aliyehukumiwa kwenda motoni ataulizwa swali hili, alam ya'tikum nadhir, je, hakukujieni mwonyaji yoyote huko duniani? Hakuna mtume aliyekuja akakwambia fata hili acha hili? Qalu bala, watasema kwa nini? Naam, qad jaana nadhir fakadhabna, mitume wengi walikuja lakini tulikuwa tunakadhibisha, tunakataa. Aya nyingine Allah sema qalu, malaika watawaambia awalam taku taatikum rusulukum bilbayinat, je, mitume walikuwa hawaji huko wakikubainisheni aya za Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo hawa wanaulizwa Kwa nini hamjafikishiwa? Kwa hiyo akipatikana mtu bana, mimi sikufikishiwa, ma jaana min bashirin wala nadhir, basi hukumu yake inakuwa ni tofauti. Alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, je, mitume hawakuja kuwafikishieni aya za Mola wenu mlezi? Wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, wakikutahadharisheni kuhusu makutano ya Mola wenu mlezi siku hii. Kwa hivyo unapoona aya hizi zinaashiria wazi ya kwamba hawa mitume waliletwa ili kuondosha lawama, mwanadamu asipate lawama na kisingizio kwamba ya Allah hukututumia mitume. Kwa hivyo wale wanaoadhibiwa ni kila waliofikishiwa. Kwa hivyo wale ambao hawakufikishiwa sheria yao inakuwa ni tofauti. Kwa hivyo lengo la kuletwa mitume lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili kusipatikane sababu na kisingizio kwa mwanadamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad ta'addadat ta'rifat alulama, wanazuoni wameeleza maelezo tofauti tofauti kuhusu tofauti kati ya nabii na mtume. Yani nabii ni mtu gani na mtume ni mtu gani? Je, kuna tofauti kati ya annabiyu warasul au wote ni wamoja? Hivyo definition zao zikaja katika hali ya tofauti tofauti. Baadhi yao wakasema annabiyu, nabii ni kila mwanadamu ambaye Allah alimteremshia wahi, revelation, wahi, walam yukallafu birisala, lakini Allah hakumwagiza afikishe ule ujumbe kwa watu makhsus. Allah alimteremshia ujumbe akawa anapokea ujumbe, lakini Allah hakumtuma sehemu maalumu au maksusi au kwa watu maalumu. Kwa hivyo mtu huyu anabaki kuwa ni nabii, lakini si mtume kwa kuwa hakutumwa. Kwa mfano mdogo, Adam alayhi salatu wasalam, huwezi ukasema Adam ni mtume, bali Adam ni nabii kwa sababu alikuwa akipokea ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akawa yeye ni nabii, lakini hawezi akaitwa mtume kwa sababu alitumwa wapi, wakati yeye ndio mwanadamu wa kwanza? Fa huwa yabqa nabiyan, yeye atabaki kuwa ni nabii wala si mtume. Kwa hivyo nabii ni yule ambaye aliteremshiwa wahi kisha Allah hakumtuma kwa watu maalumu, hakupewa majukumu ya kutumwa kwa watu maksus. Lakini mtume ni yule aliyeteremshiwa wahi kisha akatumwa kwa watu maksusi. Huyu ndiye anayekuwa ni nabii na ni mtume. Kwa hivyo daraja ya kwanza ya utume ni kwanza uwe nabii. Baada ya unabii ndio inakuja utume. Mtu anakuwa nabii alafu ndio anakuwa mtume. Unabii ni ile hali ya kuteremshiwa wahi, alafu utume unakuwa umetumwa sasa. Fayakunu nabiyan wa rasulan, anakuwa ni nabii na ni mtume. Ni nabii kwa kuwa anapokea maagizo kutoka kwa Allah, alafu ni mtume kwa kuwa ametumwa katika taifa fulani. Kwa hivyo hii ndio tofauti finyu kati ya nabii na mtume. Ni kama mfano mdogo nikutoleeni mfano ya viazi na chipsi. Viazi na chipsi, wakasema sio kila nabii ni mtume, lakini kila mtume ni nabii. Sio kila nabii ni mtume, lakini kila mtume ni nabii, kwa sababu nabii ndio daraja ya kwanza. Kwa mfano ni kusema sio kila viazi ni chipsi, lakini chipsi zote ni viazi. Kwa hivyo ili chipsi ziwe chipsi lazima kwanza zipitie kwa kiazi, alafu baadaye ndio zinakuwa chipsi. Lakini sio kila kiazi ni chipsi, lakini kila chipsi ni viazi. Kwa hivyo sio kila nabii ni mtume, lakini kila mtume ni nabii. Waqala ba'dhum, na baadhi yao wakasema la farqa baina an-nabii war-rasul, hakuna tofauti kati ya nabii na mtume. Kilaihima mursal, wote walitumwa, lakini tofauti yao ndogo ni kwamba mtume ni yule aliyepewa kitabu, na sheria na muujiza. Huyu ndio anaitwa mtume. Awe na vitu vitatu: alipewa kitabu, akapewa na sheria maalumu, akapewa na muujiza. Huyu ndiye anaitwa mtume. Ama nabii ni yule ambaye hana kitabu, hakupewa kitabu wala hakupewa sheria maalumu, bali alitumwa kuja kukamilisha au kutilia mkazo sheria ya nabii aliyetangulia. Hii ndio tofauti walioeleza baadhi ya wanazuoni. Ndio maana wakasema wengi kwamba tofauti ya nabii ni kwamba nabii ni yule anayepokea wahi lakini hakutumwa kwa watu maalumu, lakini mtume ni yule amepokea wahi akatumwa kwa watu. Kwa hiyo ndio maana ikasemwa awwalul anbiya huwa Adam, nabii wa kwanza ni Adam, wa awwalur rusul, na mtume wa kwanza ni Nuhu alayhi salatu wasalam. Amma adadul anbiya war rusul, ama tukija katika swala la idadi ya manabii na mitume, la ya'lamu adaduhum illa Allah, kihakika hakuna anayejua idadi ya manabii na mitume isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala tabaraka wa ta'ala, kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an, walaqad arsalna rusulan min qablik, ewe Muhammad, hakika tulikwisha tuma mitume wengi kabla yako. Minhum man qasasna alayka, kuna baadhi ya mitume hao tumekusimulia habari zao ndani mwa Qur'ani. Wa minhum, na kuna wengine lam naqsusuhum alayk, hatujakusimulia humu, wapo lakini habari zao hazijatajwa ndani ya Qur'ani. Kwa maana hii inaonesha kuna mitume wengi tu hawakutajwa ndani ya Qur'ani, lakini walikuwepo. Tunaporudi katika hadithi iliyomo katika Musnad wa Imamu Ahmad ibn Hanbal, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Mtume alijaribu kueleza idadi ya manabii na mitume. Ndio maana wakasema idadi ya manabii na mitume ni 124,000, yani 124,000 rasulan wa nabiyan. Kwa mjumuiko wao wote kabisa walikuwa 124,000, yani 124,000. Minhum 300, ndani yake kati ya hawa 124,000 kati yao kuna mitume 315. Hawa waliobakia ndio manabii. Bimaana mitume ni 310, kama ilivyokuja katika riwaya hiyo ya Abu Dharri, mitume walikuwa 315 ndani mwa idadi ya 124,000. Kwa hiyo panabaki mitume manabii watakuwa ni 123,000, 22,687 nabiyan. Hiyo ndio idadi maalum iliyokuja katika riwaya hiyo. Lakini mitume na manabii waliotajwa ndani ya Qur'ani ni 25 rasulan, ni mitume 25. Kwa hivyo hiyo haimaanishi ni hao tu, kutokamana na ile aya iliyoeleza kwamba kuna baadhi yao tumekusimulia ewe Muhammad ndani ya Qur'ani na kuna wengine hawajatajwa habari zao. Lakini ndani mwa Kitabu al-Muqaddas Bible imetaja zaidi ya manabii 100 na kuendelea. Sasa hii ni idadi ambayo imedhibitiwa katika vitabu vya historia. Waqad ikhtara Allahu tabaraka wa taala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala alichagua katika huu ulimwengu maeneo manne ambayo hayo maeneo manne ndio alituma mitume na manabii. Dunia ina maeneo mengi, lakini Allah akachagua sehemu nne peke yake. Hizi sehemu nne ndizo sehemu ambazo mitume na manabii walipatikana. Ni kwa nini alichagua sehemu hizo? Ni kwa nini Allah hakuchagua Kenya, hakuchagua wapi? Amechagua sehemu nne tu. Allah katika Qur'an asema, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ni la Mungu peke yake. Allah ndiye anayeumba na ndiye anayechagua anachotaka. Kwa hiyo usiulize ni kwa nini. Baadhi yao wasema kad yakunu likathrati tughyani ahliha, Huenda ni kwa sababu maeneo hayo manne wenyeji wake walikuwa ni wabaya zaidi, walikuwa ni waovu. Kila sehemu ambayo unaona mtume alitumwa, basi jua sehemu hiyo watu walikuwa ni magaidi sana, ndio maana Allah akatuma mitume. Maeneo haya manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alichagua, eneo la kwanza Al-Iraq, Iraki. Eneo la pili Al-Jaziratul Arabia, bara la Uarabuni. Eneo la tatu Asham, Sham. Eneo la nne Misri, ni Misri. Haya ndiyo maeneo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume wake wote walitoka katika maeneo haya manne: Iraki, Jaziratul Arabia, wa Sham wa Masri. Wabillahi at-tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Khutba ya leo ilikuwa na unwani inayosema utangulizi mfupi wa kufahamu manabii na mitume. Tumetaja Allah Subhanahu wa Ta'ala alichagua maeneo manne ambayo maeneo hayo ndiyo mitume na manabii wa Allah walipatikana maeneo hayo. Eneo la kwanza ni Al-Iraq, Iraki, ambapo huko Iraki kulitumwa mitume wanne peke yake. Mtume wa kwanza aliyetumwa Iraki alikuwa ni Idris, Enoch. Mtume wa pili alikuwa ni Nuhu. Nuhu alikuwa Iraq. Mtume wa tatu alikuwa ni Ibrahim ambaye yeye ni mzawa wa Iraki kule. Mtume wa nne alikuwa ni Yunus, Yona, ambaye alitumwa Ninawa, iko Iraq. Kwa hiyo hawa ndio mitume wanne ambao walitumwa Iraki. Sehemu ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume wake na manabii, Aljaziratul Arabia, bara la Uarabuni. Huko kulitumwa mitume watano peke yake. Huko kulitumwa nabii aliyeitwa Hud, na pia akatumwa nabii aitwaye Saleh. Bara la Uarabuni akatumwa nabii aitwaye Shuaib. Huko huko pia akatumwa nabii aliyeitwa Ismail alayhi salatu wasalam. Na Jaziratul Arabia akatumwa pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndiyo manabii au mitume watano waliotumwa katika bara la Uarabuni. Sehemu ya tatu ambayo ni mojawapo ya maeneo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume ni Misri, Egypt kule. Huko nako Allah alituma mitume watatu peke yake, ambapo leo Misri iko Afrika. Kwa hivyo huko kulitumwa mitume watatu. Wa kwanza aliyetumwa huko Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Nabii Yusuf alikuwa Misri. Na pia nabii wa pili aliyetumwa huko ni Musa alayhi salatu wasalam, pamoja na ndugu yake ambaye ni Harun. Wote wawili hawa walitumwa Misri. Eneo la nne ambapo mitume waliobakia sasa wote walimiminika katika eneo hilo, nayo ni Sham. Hivi sasa hakuna nchi inaitwa Sham. Ukisoma vitabu vya historia utapata Sham, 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 lakini nchi hii ilikwisha gawanywa. Kwa hiyo unaposikia Sham inakusudiwa Palestine, Lubnan, Urdun, Jordan na Syria. Kwa hiyo unaposikia Sham inakusudiwa Palestine na Lebanon na Jordan na Syria. Hizi nchi nne ndio zamani zikiitwa Sham. Kwa hiyo unaposikia mitume hawa walitumwa huko Sham, yategemea Palestine, Jerusalem huko na Lubnani, ambapo ni nchi ambazo zinapakana nchi hizi. Huko Sham kulitumwa mitume hawa, ambapo ardhi hii, ardhi ya Sham inaitwa ardhul anbiya'i warusul, ardhi ya manabii na mitume.
Humo ndani mmejawa na makaburi ya manabii na mitume, kwa sababu mitume wengi wamekuwa Shamu kule, wengi wao walizaliwa huko na walifia huko. Na pia inaitwa al-ardhul mubarak, ardhi iliyobarikiwa. Na imekuja katika riwaya watu wote kabla ya siku ya kiyama watakusanyika huko, moto utawakusanya watu duniani, tasuquhum ila Sham, moto ule utawakusanya wanadamu kuwapeleka Sham kule Syria au Lebanon au Jordan au Palestine. Kwa hiyo inaitwa Ardhul Mubarak kutokamana na ardhi ile, ardhi ya manabii. Huko kulitumwa Nabii Luti, alikuwa huko, Ishaq wa Yaqub wa Ayub wa Dhulkifli wa Daud na Suleiman na Iliyasa Elija wa Liyasa Elisha na pia Yushau Yoshua. Yani mitume hawa ni mitume ambao wametajwa katika vitabu vya historia, wengine wametajwa katika Qur'ani. Kwa hiyo mitume hawa akiwemo Ilyas, Iliyasa, Elija na Elisha, wa Yushau Yoshua, wa Uzair Ezra, wa Amus na Amos au Amos, wa Hiskiala na Ezekia, wa Daniela na Danieli, wa Ishaya Isaya, wa Arminia na Yeremia, wa Samuel na Samueli, wa Zakaria na Zekia, wa Yahya na Yohana Mbatizaji, wa Isa ibn Maryam na Isa mtoto wa Maryam, wa ghairuhumul kathir, na wengineo wengi zaidi ya hao. Hawa ni mitume wote waliishi katika nchi ya Sham. Waqad ikhtara Allah tabaraka wa taala aktharu al-anbiya min bani Israil. Allah alichagua kundi kubwa katika mitume walitokamana na Banu Israil. Wasafa Allah tabaraka wa taala khamsa min ar-rusul wa min afdalihim. Allah subhanahu wa ta'ala licha ya kuwachagua hawa mitume na manabii, akawachagua mitume watano ndio mitume walio bora kuliko mitume wote. Tumeeleza jumla ya mitume na manabii ni 124,000. Kati ya hawa 124,000 kuna mitume watano, hawa ndio mitume bora, ulul azmi minar rusul, waliotajwa katika Qur'ani, na ni mitume wanaoaminika katika dini zote zinazofuatwa na wafuasi wengi duniani. Hawa mitume watano, wa kwanza ni Nuhu, Nabii Allah Nuhu ibn Lamik. Wa pili ni Ibrahimu al-Khalil, Nabii Ibrahim. Wa tatu Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Wa nne ni Isa ibn Maryam, Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Wa tano ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haulai humul ulul azmi min ar-rusul. Hawa ndio mitume waliokuwa na azma na waliopata mitihani mikubwa katika swala la kufikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani inaashiria ya kwamba siku ya kiyama, Qur'ani inaashiria ya kwamba siku ya kiyama watu watakuwa makundi makundi. Kullu umma, kila umma atahitajika waje na mtume wao. Nabii Allah Nuhu atakuja na umma wake, Nabii Ibrahimu anakuja na umma wake, Nabii Isa anakuja na umma wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja na umma wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema yauma yati kullu unasin biimamihim, ikumbukeni siku ambayo watu wote watahitajika waje na kiongozi wao ambaye ni mtume. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha, kila umma wataitwa wasimame nyuma ya kitabu chao. Umma wa Muhammad usimame nyuma ya Qur'ani yao, ili tayari waulizwe maswali juu ya hicho kitabu. Kwa hiyo kuna mitume hapo, kuna vitabu hapo, na kuna wale waliotumiwa mtume. Kwa hiyo kuna mitume na vitabu na wale ambao waliotumiwa mtume. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema yauma yajma'u Allahu ar-rusula, ikumbukeni siku ambayo Allah atawakusanya mitume, kisha fayaqulu madha ajabtumul mursalin, wanadamu wataulizwa mliwajibu vipi mitume wa Mungu?
Mliwapokelea vipi, katika hali gani? Au madha ajabtumul mursalin, nyinyi mitume mlifikishaje ujumbe wangu kwa hawa? Je, mlifikisha? Ndio maana katika Qur'ani Allah asema falanasalanna alladhina ursila ilayhim walanasalanna almursalin, nitakuja wauliza wale mitume waliotumwa kwenu, na nitakuja wauliza hao waliotumiwa mitume, je, walifikishiwa ujumbe wangu? Ukija katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwalu man yud'a, nabii wa kwanza atakayeitwa afikishwe katika mahakama ya Allah, Nabii Allah Nuhu ataletwa, ataambiwa ya Nuhu, ewe Nuhu, hal ballaghta risalati, je, ulifikisha ujumbe wangu? Watu wa Nuhu wameletwa na Nuhu yuko pale, anaulizwa kwanza, je, uliwafikishia hawa? Atasema naam, niliwafikishia. Nao wataulizwa, je, hal ballaghakum Nuh, je, Nuhu aliwafikishia ujumbe wangu? Watasema la, ma jaana min bashirin wala nadhir. Mwenyezi Mungu, hatujamuona huyo Nuhu wala hakuna muonyaji yoyote aliyetufikishia. Nuhu atahitajika aweze kuleta mashahidi wa kushuhudia kwamba kweli alifikisha ujumbe. Ataulizwa, je, una ushahidi unaothibitisha ya kwamba uliwafikishia hawa? Atasema naam, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashahidi wangu ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa nao watasema, vipi watatoa ushahidi wakati wao walikuwa nyuma yetu? Ushahidi wao utakuwaje? Nuhu atasema mtume wao alikuwa na kitabu, kitabu kile kilieleza ndani yake ya kwamba Nuhu aliwafikishia ujumbe watu wake, lakini wakakadhibisha. Na ndani ya Qur'ani kuna sura nzima inaitwa Suratu Nuhu, inaeleza ya kwamba Nuhu aliwafikishia watu ujumbe wao, ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana Allah atuambia sisi ni mashahidi. Katika Qur'ani nimekuchagueni watakunu shuhadaa ala nnas, ili siku ya kiyama ummati Muhammad mtakuwa mashahidi. Mmesomewa historia ya kila nabii na kila aliyekegeuka juu ya nabii. Mmeshajua wafuasi wa Nuhu, wafuasi wa Musa, wafuasi wa Isa ilikuwaje. Kwa hivyo mmekusanya ushahidi wa kutosha. Ndio maana Allah asema mtakuwa mashahidi siku ya kiyama. Kwa hiyo hawa mitume siku ya kiyama watakuwa mbele na sisi tunakuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hivi sasa la nabia baada nabii sallallahu alayhi wasallam, hakuna nabii tena atakayekuja wala mtume. Ujumbe wa Allah ulimalizika, hakuna tena aya itakayoteremshwa, kwa sababu Allah alifunga utume wake kwa aya moja katika surati al-Baqara aya ya 281. Hii ndio ilikuwa aya ya mwisho, revelation ya mwisho kabisa. Baada ya hapo Allah hakuteremsha tena maneno mengine. Aya yenyewe ni hii, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, iogopeni siku ambayo mtakuja rejesheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha kila nafsi italipwa kwa kile ilichokifanya na hakuna yeyote atakaye dhulumiwa. Aya hii ilipoteremka ikawa ndio mwisho kabisa, hakuna aya nyinginezo. Ni aya iliyofunga chapter ya unabii na utume. Kwa hivyo hakuna unabii uliobakia wala utume uliobakia, isipokuwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lam yabqa minan nubuwa illa almubashirati, unabii ulikwishaisha, kilichobakia bakia ni bishara bishara ambazo Allah atakuwa anakuletea wakati umelala. Utateremshiwa wahi wakati umelala. Yani Allah atakapotaka kuleta maagizo yake duniani utaoteshwa wewe. Hakuna nabii atakayekuja tabiri isipokuwa Allah atakupitishia katika jozi. Unapolala unaambiwa usifanye hivi, fanya hivi. Ni sehemu katika unabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndoto ya kweli ni sehemu katika unabii.
Kwa sababu swala la unabii ni ile hali ya kupokea ujumbe kutoka kwa Allah. Huu ndio unabii. Sasa wewe umelala, unaoteshwa jambo na asubuhi inakuwa ukweli, ni sehemu katika unabii. Kwa hiyo Mtume asema kilichobakia ni hicho peke yake, lakini mtu kuzuka kudai yeye ni nabii, haya ni mambo ya dini nyinginezo, kwani wao wanaamini unabii unaendelea katika upande wao, lakini katika Uislamu unabii ulikwishaisha na utume ulikwishaisha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.